Nataka kusikia kutoka kwenu wachezaji. Kesho ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ndio unakwenda kufungua msimu wa 2025 2026. Kwa niaba ya wachezaji, hali ikoje na mnakwendaje kwenye mchezo?
Habari za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tupo tayari na tulikuwa na wakati mzuri sana wa maandalizi. Naweza kusema kwamba tumefanya pre-season vizuri na tumepokea mafunzo mengi kutoka katika benchi letu la ufundi. Naweza kusema kwamba utakuwa ni wakati mzuri kuelekea katika mchezo huu, na sisi kama wachezaji tupo tayari kuelekea katika mchezo huu, na kila mchezaji yupo tayari kwenda kutoa 100% aliyokuwa nayo na kuweza kuapply kila kitu ambacho tumejifunza katika viwanja vya mazoezi kwenda kukiweka katika mchezo wa kesho ili kuweza kwenda kufanya vizuri, na na imani kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kufungua msimu huu mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi wachezaji tunauangalia kwa jicho lingine na tupo tayari kwenda kujitolea kwa asilimia zote na kuweza kuwafurahisha wapenzi wetu.
Swali? Swali?
Naitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Shomari, kwenye mechi tatu za mwisho mlizocheza na Yanga mmeruhusu mabao manne bila kufunga bao lolote, lakini katika mabao manne mlioruhusu, mabao matatu mmeruhusu dakika 5 za mwisho za kila kipindi, dakika 45, 86 na 88. Pengine ukiangalia kuna namna mchezo unavyozidi kumount huwa safu inapoteza umakini kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Wewe kama mchezaji mwandamizi na analysis mlioifanya na ukiangalia striking force ya Yanga, unaweza kuona kipi cha kucomment kuhusiana na hilo?
Cha kwanza naweza kusema kwamba tuna respect wachezaji wote na tuna respect timu tunaenda kukutana nayo. Ukiangalia msimu uliopita wamekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji na wamefunga magoli mengi. Naweza kusema kwamba kitu kingine sisi kama wachezaji na sisi kama na nafasi ya ulinzi tumepokea maelekezo mengi na mafunzo mengi kutoka kwa walimu wetu, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba kile ambacho tumekifanyia kazi katika mazoezi tunaenda kukiweka 100% katika mchezo wa kesho, na imani kwamba makosa mengi mazuri mengi ambayo tumeyafanya tutaendelea kuyafanya, na makosa mengi ambayo tulikuwa tunayafanya tutaendelea kuyapunguza na yawe katika 0%.
Swali lingine?
Mimi naitwa Ali, natokea Daily Sports. Swali langu kwa Kapombe, hii kesho sio mechi bali ni mechi yenye ubingwa ndani yake. Mmepoteza mataji mara nne mfululizo mbele ya mtani wenu na mchezo wa mwisho pia mlipoteza kombe mbele yake hapa Benjamin Mkapa. Kama wachezaji na ingizo jipya lililoingia, mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnaenda kuichukua Ngao ya Jamii, lakini pia kuvunja ule utepe wa kufunga mara tano mfululizo na mtani wenu?
Naweza kusema kwamba mechi zilizopita kwetu sisi kama wachezaji tunaweka kama historia kwa sababu imeshapita na sasa tunaenda kufungua msimu mpya kwa wachezaji wapya, kitu ambacho sisi ambao tuliobaki tunawapa kama utamaduni au tunawapa ile damu ya Simba katika mchezo huu. Mchezo huu unahitaji nini, na mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba wanategemea nini kutoka kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tumeshafanya kazi kubwa kuweza kuwaelezea ni namna gani mchezo huu unatakiwa kufesi na unatakiwa kwenda kucheza. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wapya wanajua umuhimu wa mchezo huu na wanajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani na ni mchezo mmoja ambao unakupa trophy. Kwa hiyo wako tayari na sisi pia kwa ujumla tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho.
Swali moja la mwisho.
Wa kike hamna? Hamna mtoto wa kike mwenye swali? Yuko wapi? Ah, sawa.
Shomari, naitwa Cosma Constantino, natokea Buriani TV. Swali langu ni kwamba mnaelekea kwenye mchezo wa kesho kama ambavyo nimeshazungumza tayari, mmefungwa mara tano mfululizo. Kama safu ya ulinzi mmekuwa mkitupiwa lawama nyingi sana, ikizungumza pia na wewe. Kwa sasa inakuia ugumu kiasi gani safu ya ulinzi mkija na wachezaji wapya na mnakwenda kukutana na Derby, mchezo wa kwanza kabisa? Ni namna gani umejipanga kuhakikisha kwamba unakwenda kupunguza hasa kwenye safu ya ulinzi? Tunaona maingizo mapya yako pale kuhakikisha kwamba hamwendi kuruhusu goli tena.
Na katika safu ya ulinzi naweza kusema kwamba viongozi pamoja na benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa kuweza kutuongezea nguvu na wameweza kuongeza wachezaji wazuri. Mmepata kuwaona katika mechi ya Simba Day. Nadhani wana kitu ambacho kikubwa ambacho kinaenda kuongezeka katika safu yetu ya ulinzi. Naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri na imani kwamba yale mafunzo ambayo tumeyapokea kutoka katika benchi letu la ufundi wamepunguza vitu vingi sana na wametuelekeza vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo na imani vitaenda kufanya kazi kubwa na nguvu yao waliokuja itatupa kitu kikubwa sana katika mchezo huu.
Asante Kapombe, na hapo ndio tumemaliza kwa upande wa Simba Sports Club. Wameelezea kwa namna ambavyo wanauendea mchezo huo wa ngao ya